Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Awali ambapo ilikuwa ni kutia nia, wakatia nia wagombea 11. Baadaye tukaingia hatua ya pili ambayo ilikuwa ni kuchukua fomu, kwenda kutafuta wadhamini na kurejesha fomu. Katika zoezi hilo wameweza kukamilisha watu 7 kati ya wale 11 ambao walikuja, walizungumza na ninyi, wakachukua fomu na wakaenda kutafuta udhamini. Tunashukuru Mungu wote wameweza kufika kwa wakati na tumeweza kuwapokea ofisini na tumeweza kuanza kupitia tu mapitio ya awali ya makabrasha yao kwa ajili ya kuona tu kwamba mambo yote ambayo walitakiwa walete. Walitakiwa walete vitu 8 na vyote vitaenda kukaguliwa, kupitiwa na kuthibitishwa. Walitakiwa walete fomu zao, walitakiwa walete wadhamini, orodha ya wadhamini waliowadhamini, walitakiwa walete nakala ya kadi hai, manake lazima mwanachama hai amelipa na ada yake. Walitakiwa walete, jambo la 4 ni risiti ya malipo ya benki, ambapo wengi walileta wakati wanachukua fomu. Walitakiwa walete la 5 ni CV zao kuelezea wasifu wao, wao ni nani, elimu yao na kadhalika. La 7 walitakiwa walete viambatanisho vyote kwa maana ya vyeti vinavyothibitisha yaliyomo kwenye CV zao. Na la mwisho walitakiwa walete uthibitisho wa uraia. Walileta either birth certificate au passport na kadhalika, kwa sababu lazima uwe raia wa kuzaliwa kuweza kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa michakato mingine itafuata ambapo tutaenda kupitia, kuzithibitisha na kujiridhisha kwamba ziko sawa sawa. Sasa waliorudisha fomu wako 7, nao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Simba Richmond Nio, wa pili ni Mheshimiwa Isaya Mwita Charles, wa tatu ni Mheshimiwa Leonard Toja Manyama, wa nne ni Mheshimiwa Dr. Mayrose Kavura Majinge, wa tano ni Mheshimiwa Gaspar Nicodemus Mwanaliela, wa sita ni Mheshimiwa Lazaro Samuel Nyalandu na wa saba ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Kwa hawa wote 7 fomu zao kuanzia siku ya kesho zitaanza kufanyiwa kazi na secretariat, na tunatarajia kwamba tutakuwa na kikao cha kamati kuu hivi karibuni ambacho kitatangazwa kwenu, lakini takriban kwa sasa tunategemea tutafanya tarehe 22 kwa ajili ya kuweza kuanza michakato ya kupitia hawa wagombea, kuweza kuchuja, kupata taarifa ya secretariat kuhusiana na utafiti wa wagombea, ili basi tuweze kuenda hatua zinazofuata.
Subscribe Mwananchi Digital.